Kwa majina naitwa Asia Mwangonela, ni mhazini wa Modest Queens of Tanzania iliyopo Dodoma, ambayo ni umoja wa wanawake wa Dodoma ambao ni watumishi wa serikalini na private. Kwa kipindi hiki cha Eid ambacho tunategemea kufanyika mwisho wa mwezi huu wa 4, tunawakaribisha Watanzania wote walioko karibu na Dodoma na wana Dodoma kuja kwenye shughuli zetu mbili tulizoziandaa. Tumeandaa Eid Bazaar Shopping Center itakaofanyika Gadaffi, msikiti wa Gadaffi Dodoma. Lakini pia siku ya tarehe 23 tumeandaa Eid Dinner Gala ambayo itafanyika Midland Inn Hotel siku ya tarehe 23, ambapo tunategemea kuwa na wageni wengi ambao ni wa Dodoma na wengine ni nje ya Dodoma. Tutakuwa tuna speakers tofauti. Lakini pia kwenye shughuli hiyo ya jioni itakuwa ni zaidi ya networking, pia kuweza kujifunza mambo mbalimbali. Tunategemea tutakuwa na wataalamu wa investment halal kwa ajili ya Waislamu, lakini pia tutakuwa tuna watu watakuwa wanatuelezea kuhusu parenting, mambo ya marriage, lakini pia tutakuwa tuna activities nyingi za kufurahisha. Tunategemea tutakuwa tuna watu wa comedy, tutakuwa na kaswida, tunategemea kuwa na pia na games za coupon. Kuna watu wataondoka na zawadi baada ya shughuli hiyo, kwa hiyo tunawakaribisheni sana. Kwanza nikirudi tena nyuma kwenye shughuli yetu ya shopping ambayo itafanyikia Gadaffi, ni tumejaribu kutafuta urahisi wa mtu akienda sehemu na kupata huduma zote na kufanya shopping ya vitu vyote kamilifu. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana wanunuzi na wauzaji, nafasi bado zipo, mnakaribishwa kuja kuomba kuweka biashara zenu hapo. Namba zitakuwa displayed hapo kwenye screen. Lakini pia wale ambao wanategemea kutaka kufanya biashara pia bado nafasi zipo, tunawakaribisheni sana. Kwenye upande wa Eid Dinner Gala ambao tunategemea kufanya hiyo tarehe 23, tunawakaribisheni. Tiketi zipo pia, mtajulishwa sehemu ambapo tiketi zipo kwenye screen, ili tuweze kujumuika kwa pamoja. So tunawakaribisheni sana.
Sawa. Viewers, kuna Waislamu na Wakristo. Nataka kufahamu kwa upande wa Kristo, mtu yote ambaye atakuwa interested labda kuja na yeye kufanya shopping na vitu kama hivyo, wao kwa upande wa Kristo iko vipi?
Hii shughuli imeandaliwa na wanawake wa Kiislamu, lakini tunakaribisha watu wa aina zote, wa dini zote. Wanaruhusiwa kukaribia kwenye shughuli zetu zote mbili kwa sababu tunaamini mahitaji yetu yanafanana. Kwenye networking wote tunahitajiana, kwenye shopping na imani mahitaji yetu ni mahitaji yao. Na kama vile ilivyo jumuiya zetu, maisha yetu ya kila siku tumeungana katika nyumba moja, unakuta kuna Waislamu, kuna Wakristo, kwa naamini na wao wanasherekea. Basi wanakaribishwa sana, wanakaribishwa sana kuja kufanya hiyo shopping, wanakaribishwa sana hiyo jioni tujumuike kwa ajili ya networking na kupata hizo burudani zingine. Kwa wanaruhusiwa.
Na kwa upande wa rika, labda watoto wanaruhusiwa au ni watu wazima peke yake?
Kwenye shopping tunaruhusu watu wote kwa sababu pale kunauzwa vitu vya watu wote. Kuna watoto wadogo, kuna vitu vya watoto wadogo na wakubwa. Kwa wote wanaruhusiwa. Lakini kwenye dinner gala as well pia hatutegemei kwamba kutakuwa kuna vitu vinavyo tofautisha sana umri. Yeah, lakini tulikuwa tumelenga zaidi wanandoa waliokuwa single, waliokuwa na watoto, mama wenye watoto, wanandoa, sio wanandoa, wote wanakaribishwa. Kwa hiyo pia lika sio kikwazo cha kuhudhuria shughuli zote, kwa ufupi naweza kusema hivyo.
Activities ambazo zilikuwa zinafanyika siku hiyo, sasa kutakuwa na nini na nini?
Hiyo ni unaulizia kwenye siku ya usiku wa dinner gala ama
Kwa pande zote mbili, sehemu zote mbili.
kwenye shopping nadhani inaeleweka. Ni watu wako pale kwa ajili ya kuuza na kununua. Kwa hiyo wanunuzi na wauzaji wanakaribishwa. Yani kwa ufupi zaidi. Lakini kwenye dinner gala tutakuwa na activities tofauti kama nilivyoelezea mara ya kwanza. Tunategemea kuwe na burudani. Kwenye upande wa burudani tutakuwa na kaswida. Kwenye upande wa burudani tutakuwa tuna game ya coupon ambazo kuna zawadi. Kwenye upande wa burudani tunategemea tu tuna comedy show. Yes, kwenye burudani pia tunao designers ambao wao wana design nguo mbalimbali. So watakuwa pale special kwa ajili ya kufanya show runway kwa ajili ya stara, nguo za stara kwa ajili kwa maofisi, kwa yani official, casual, wedding. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana. Lakini pia kwa upande wa kujifunza tunategemea tutakuwa tuna watu ambao wanatukumbusha kidogo kuhusiana na investment halali, uwekezaji ambao ni halali kwa dini ya Kiislamu. Lakini pia tutakuwa tuna watu wanatukumbusha kuhusiana na masuala ya ndoa kidogo. Kuna watu tutakuwa nao wanatukumbusha kuhusiana na malezi. Sasa hivi utandawazi umekuwa ni mkubwa sana, ni kitu ambacho watu wazima ambao tunalea ni kitu cha kukumbushana mara kwa mara. Kwa hiyo hiyo ndio activity zaidi tunazitegemea ziwepo hapo.
Sawa, nikumbushe kama utakuwa umekiongea alafu nimesahau. Kuna kiingilio?
Watu siku ya dinner gala tunategemea watu waje wamependeza sana. Tutakuwa tuna red carpet, tutakuwa tuna TV ambazo zinaturusha live. Tutakuwa zitarusha pia kwenye some social media kwa watu wasije kawaida, waje wakiwa wamependeza kweli kweli. Yes. Muda tunategemea kuanzia saa 2. Kuanzia saa 2 ndo muda tutakaoanza na haitachukua muda zaidi ya saa 6 tutakuwa tumeshamaliza.
Okay. Sawa, lolote la kumalizia sasa.
Lolote la kumalizia kwa niaba ya Modest Queens of Tanzania, kama mwazini na wakaribisheni sana wana Tanzania, watu wa Dodoma mjini na wakaribu na Dodoma, wilaya zote. Tunawakaribisheni sana kwenye shughuli hizi mbili. Zitakutanisha watu wengi sana. Kwa tunawakaribisheni, ni jambo la kutokukosa. Yeah.
Asante sana.
Asante.